Mwisho, na mnisikize vijana. Mimi nilikuwa makanga wa matatu. Mimi nataka niwaambie vijana, ukiona mtu anakununua na shilingi 500, ati uende upigie mwenzae kelele, yeye mwenyewe ako na kiti, alafu anakudanganya ati wewe enda pigie mwingine kelele. Mimi nataka niwaulize swali
Na mimi si mlevi, mimi sikunywangi pombe. Nataka munisikie vizuri, si ndio? Na mimi si mtu ya kuchanganyikiwa. I know what I'm doing.
Ladies and gentlemen, welcome back to Hezbon TV guys. Don't try to swipe up this video. William Samoei Arap Ruto, the President of the Republic of Kenya, na Oscar Sudi na wengineo wameweza kutembea pale Elgeyo Marakwet kuhudhuria Injili. Guys, nataka niwekee video na kama sijakuwekea, kama hii ni mara yako ya kwanza kupata video, hakikisha umesubscribe hapo chini, na kama hujalike video hakikisha umelike na utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Guys, hebu tazama.
Ya mwisho, na mnisikize vijana. Ya mwisho, mimi nilikuwa makanga wa matatu na nilikuwa naokota makaa. Mnasikia? Nilikuwa makanga wa matatu, lakini nikajipanga panga namna hii mpaka niko hapa. Mimi nataka niwaambie vijana, ukiona mtu anakununua na shilingi 500, ati uende upigie mwenzae kelele, ujiulize maswali mara ngapi? Ulize yeye kwanza, bibi yake ako hapo, mtoto yake ako hapo, yeye mwenyewe ako na kiti, alafu anakudanganya ati wewe enda pigie mwingine kelele. Mimi nataka niwaulize swali. Kawanjiku akikuja na barabara, Ichung'wah akuja na hospitali, mimi nikuja na empowerment, mwingine akuje, si nyinyi wenyewe ndio mtapima? So mtu anawapatia pesa ya kugonganisha vijana wetu, mchukue pesa lakini muache kupiga makofi ya ukora. Tunakubaliana? Unajua mimi nilikuwa naona juzi wamepangia huyo Ichung'wah. Hii shida yote Ichung'wah anabeba si yake, ni ya William Ruto. Tusidanganyane. Kwa sababu yeye anasimama imara.
Nilimake a commitment ya kwamba nitafukuza wale matapeli na cartel na wakora walikuwa wameenda kuteka nyara, wale walikuwa wamekwama huko tumewaondoa. Na tumesema hakuna mtu atafanya mambo ya cartel ati mtu mmoja ako na leseni nne. Yeye ni mkulima, yeye ni miller, yeye ni broker, yeye ni mnunuzi na ni mtu mmoja. So tumetengeneza hiyo maneno, tumelainisha, na bei ya kahawa ambayo ilikuwa 50-60 shillings per kilo, mwaka huu imeuzwa 110 to 150 per kilo. Pale tulikuwa tunasumbuka pia kwa sababu mkulima anapeleka kahawa yake, anangoja miezi 3, miezi 6 alipwe. Pia hapo tumenyorosha. Nimelete watu wa CMA pale ndio tuhakikishe ya kwamba ile coffee exchange inafuata taratibu ambaye inahakikisha kwamba mkulima hajadhulumiwa. Sasa kupitia kwa ile reforms tumefanya kwa kahawa, sasa kahawa, ukiuza kahawa yako pale Nairobi Coffee Exchange, baada ya 5 days, not 6 months, not 1 month, 5 days, pesa inalipwa. Na mimi nataka niwaambie watu wa cooperative, kwa sababu mnalipwa baada ya 5 days, baada ya 10 days mkulima awe na pesa yake, sio 6 months. Namna hiyo. Vile vile mambo ya chai, mambo ya miwa hapa chini pia tumenyorosha. Ile madeni ilikuwa imeangamiza wakulima wetu wa miwa, tumefutilia mbali. Tumeweka taratibu mzuri sasa ya leasing, na tayari Mumias for the first time inalipa wakulima on time, inalipa wafanyikazi on time, na kwa mara ya kwanza walilipa bonus wakulima wa miwa ya Mumias. In the next 1 month, maximum 2 months, zile factories zingine zote kutoka Nzoia kwenda Chemelil, kwenda Muhoroni, kwenda Sony, hata ile Miwani, zote tutakuwa tumekamilisha reform ya hiyo process, na sasa watafanya vile tuliandika kwa manifesto yetu kwamba ile maneno ya kulipa ati serikali kutafuta pesa ya kwenda kulipa wakulima, kwenda kulipa wafanyikazi, we now have a reformed process ya kuangalia na kuhakikisha kwamba hiyo kazi yote inaendelea sawa sawa.
So mimi nataka niwahakikishie kama wakulima ya kwamba as a commitment that I made, mambo ya kilimo tutaweka usimamizi wa sawasawa, tuwe na food security katika taifa letu. Na nikisema hivyo, kwa mara ya kwanza tumekuwa tukiagiza sukari miaka yote, lakini mwaka huu tuliagiza sukari kidogo, very small fraction. And in another 2-3 years Kenya will be a sugar exporting country kwa sababu ya ile mpango tumeweka pale. Mimi najua pia nyinyi ni wakulima wa maziwa. Nimeona ng'ombe zenu hapa ni ng'ombe mzuri. Nimeona hata kuna mtu hapo ng'ombe yake iko mzuri, mpigeni makofi huyu mtu wako na ng'ombe mzuri hapo. So nyinyi ni wakulima wa maziwa, na tulikubaliana na nyinyi mambo ya kilimo ya maziwa ilikuwa inatusumbua hapo mbeleni, sijui shilingi 30, 35, ngapi ngapi. Nikasema tuweke ile minimum guarantee price ya wakulima. Sasa tumekubaliana 53 shillings, 50 inaenda kwa mkulima, 3 shillings au watu wengine wote wagawane. Transporter sijui nani, sijui nani, sijui nani, mgawane 3 shillings. 50 shillings iende kwa mkulima kwa sababu ndiye mwenye maziwa. Bila mtu kuamka mapema kwenda kukamua maziwa, hii watu wote si watapotea. So